Ndugu waandishi wa habari, tumewaita tena, jeshi la polisi tumewaita hapa kuwapa taarifa ya juu ya shughuli zinazofanyika za polisi. Tumekamata jumla ya watuhumiwa 64 katika matukio mbalimbali yakiwemo ya wizi wa mafuta, uvunjaji, lakini pia kufanya ukahaba pamoja na madawa ya kulevya. Kama mnakavyoona pale, mafuta yamekamatwa katika jiji letu la Dodoma pamoja na wilaya ya Chamwino. Jumla ya lita karibu 300 zimekamatwa za diesel ambazo watuhumiwa hawa ambao ni hatari wanahujumu miundombinu ya serikali ambayo inajengwa kwa ajili ya makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Sisi lazima tupambane nao kwa sababu makao makuu ya nchi yanahamia hapa na rasilimali mbalimbali zinatumika, rasilimali vifaa, mafuta zinatumika, lakini kuna watu wachache ambao wanataka kutumia nafasi hiyo kujinufaisha wao binafsi. Sambamba na hilo pia tumekamata wavunjaji maeneo mbalimbali. Kwa mfano tumekamata, mnaona hapa kuna skrini TV 9, kuna radio sabufa moja, kuna laptop aina ya Samsung moja, kuna kingamuzi cha Star Times, kuna pikipiki moja ambayo nayo ilikuwa inatumika katika uhalifu wa kubeba mali za wizi. Waliokamatwa jumla yao ni 7 katika uvunjaji. Wa kwanza anaitwa Festo Craveri, miaka 24, huyu ni dereva wa bodaboda mkazi wa Chang'ombe Dodoma. Lakini wa pili anaitwa Amani Mohamed, miaka 27, fundi ujenzi, naye mkazi wa Chang'ombe. Na watatu anaitwa Ramadhani Mauridi, miaka 28, dereva bodaboda mkazi wa Ndachi. Na wa nne ni Stanley Shayo, miaka 30, mkazi wa Nkuhungu. Wa tano ni Bula Shabani, miaka 28, mkazi wa Chang'ombe. Na wa sita ni Dominic Henrico, miaka 33, mkazi wa Chang'ombe. Na mtu mwingine anaitwa Amina Juma, miaka 27, mkazi wa Chang'ombe. Mnaona Chang'ombe kuna tatizo. Lakini pia tunaendelea na wapokeaji. Tumekamata jumla ya wapokeaji wa mali za wizi 4. Wao wanaitwa, mmoja anaitwa Suti Bedibeda, miaka 32, mkazi wa Miyuji, na wa pili anaitwa Frank Lucas, miaka 56, mfanyabiashara mkazi wa Maili Mbili, na watatu anaitwa Hamisi Ali, miaka 25, fundi ujenzi mkazi wa Maili Mbili, na watano na wa nne anaitwa Ali Bahati Ali, miaka 32, mfanyabiashara, lakini pia anakaa Chang'ombe Extension. Kwa hiyo mnaweza mkaona hapa tunakamata wavunjaji na wapokeaji wa mali za wizi, wote wako kituoni na tunaendelea kuwahoji. Kazi kubwa ni wapokeaji wa mali za wizi, ndio wanaoshawishi wahalifu kwenda kutenda makosa. Lakini pia tunaendelea na msako wa makahaba. Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye balozi wetu kwa wanaume kuhakikisha kwamba anaendeleza kampeni za kuzuia maambukizi ya ukimwi, lakini bado kuna makahaba wanaendelea kufanya biashara hiyo katika jiji letu la Dodoma. Tunaendelea kupambana nao. Sasa hivi tunaozungumza na ninyi wako mahabusu karibu 11 12 wamekamatwa jana usiku na msako unaendelea. Lakini pia tumekamata madawa ya kulevya. Tumekamata jumla ya vijana ambao mmoja wa kwanza anaitwa Christopher Edward, miaka 25, mkazi wa Chang'ombe, na wa pili anaitwa Hafidh Mohamed, miaka 32, mkazi wa Ntyuka, na watatu anaitwa Cosmas Ndaru, mkazi wa Maili Mbili. Wote walikuwa na bangi kavu kilo 3, lakini pia walikuwa na misokoto 420 ambayo imesokotwa, mtaiona pale misokoto ya bangi. Lakini sambamba nayo tunaendelea kukamata pombe haramu. Tumekamata pombe haramu kwa watu watatu, Tatu Shabani na Ashraf Hassani pamoja na mwenzake, jumla lita 10, pamoja na Asha Omari, nao wamekamatwa na gongo, mtaiona pale lita 10. Kwa hiyo tunavyosema bado tumekamata pikipiki nyingine. Ile pikipiki mnaiona, kuna pikipiki mbili. Moja ilikuwa inabeba yale mafuta. Ilitoka eneo la tukio, wakishaiba mafuta inabeba saa 8 na dakika 36 za usiku. Inabeba kupeleka kwa watu ambao tumewakamata, tumewahifadhi wako loka. Lakini ile pia inatumika kwenye uhalifu usiku. Kwa hiyo tunachosema hapa Dodoma tunaendelea na misako kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tunaomba wananchi waendelee kutupa taarifa na waweze kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuhangaika nao. Tunataka sikukuu imalizike salama na mwaka mpya uanze salama. Tukianza mwaka mpya tunataka mahali kila mahali pawe shwari. Wale wananchi wema waendelee kutupa taarifa na tutashirikisha pia viongozi Wa makampuni ya ulinzi katika kuhakikisha tunalinda jiji letu. Tutashirikisha wenye viti wetu wa mitaa, tumeshakutana na viongozi wa dini kuhakikisha kama nao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo katika jiji letu la Dodoma. Hivi leo mnavyojua, jioni tutakuwa na viongozi wa wafanyabiashara mabaa na guest house, nao tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba nao wanaujiweka vizuri kwenye mabaa na kwenye guest house. Disco toto ni marufuku, tunazipiga marufuku disco toto, na hasa kumbi mbili zile ambazo sio za wazi. Tunataka tunasema disco toto hapa ni marufuku, hatutaruhusu katika jiji letu la Dodoma. Sasa baada ya hapo tuende tukaonyeshe vitu ambavyo mmekuwa mkiviona.